Ya mpokezi na kilichopokelewa kuna hali hizo mbili, min haithu alqabul warad, kwamba kwa jinsi ilivyo hii tunaichukua tunaikubali, na hii jinsi ilivyokuja tunaifanyaje? Tunairudisha. Si tupo hapo? Yani katika hali mbili. Kumbe ni elimu inayofahamisha hali ya mpokeaji wa hadithi na ile matini yenyewe kilichopokelewa, lakini katika sampuli ipi? Kipi cha kurejeshwa, kipi cha kukubaliwa kichukuliwe. Yaani kipi tunakichukua na kipi tunafanyaje? Bwana hiyo ni dhaifu, hatuitumii hadithi ni dhaifu, na bwana hii hai sahihi, au hii bwana hasan, au hii ni hasan li ghairihi, au hii ni sahihi li ghairihi. Kwa tunaichukua, au bwana hii hadithi ina shawahidi. Sio tumeeleka vizuri hapo eh? Tushafahamu nini maana ya mustalah. Kumbe tunadili sana hapa na elimu yenye kukufahamisha wewe hali ya mpokezi. Na unasikia leo hii kutoka kwa Bukhari qala hadathana Saadi qala hadathana fulani qala hadathana, mpaka kufika kwa mama Aisha qala sami'tu Rasulullah. Muona hapo eh? Sasa hawa wapokezi lazima tuwaangalie, ni kweli walipokea, huyu kapokea kwa huyu, sio katuambia mpokea kwa huyu nani hapo shenani Abu nani Mahiri hapo, kumbe Abu Mahiri anazaliwa huyu amefariki. Sasa amepokea pokea vipi? Wanaangaliwa. Watu wanasema kuna ilmu rijali ya kuangalia hawa ruwati athiqati. Tumeona vizuri kwenye nini maana ya mustalah, tunaangalia nini zaidi?
Angalia masuala
Chain ile bila shaka maana inaangaliwa sanad fulani fulani fulani, huyu au bwana huyu hakuwa nani, hakuwa thika, huyu alikuwa kidogo kadhubu, muongo muongo. Wanajua wao hali zao hawa, sababu wameishi nao zama moja, si tupo hapo eh? Ahlul ilmi ambao ni katika tabi'in, safu kubwa hiyo ya wanawazuoni. Lakini pia huyu ni swaduku, huyu bwana ni thika mwaminifu, huyu ni mkweli, huyu anatofautiana vile viwango, huyu ni mtahamu, anatuhumiwa huyu. Mwaza azidi kushuka tu eh. Unaweza ukawa ni mtahamu mwenye kutuhumiwa kwa kosa fulani, kwamba wewe uko na hifadhi unaandika unakuwa haumakiniki, maneno mengine unaacha unarukaruka, kama hivi sasa tunavyosoma hapa. Unaweza kushangaa mwingine mimi nimesema neno kadha, yeye kaandika neno lingine. Kwa unasema kwamba wewe dhabti yako hiyo ni hafifu, na kuna mwingine ananukuu kama vile mwalimu anavyosema, dhabti yake ni kawi. Yaani vile wanavyosema hapa hapa, maana anakunukuu vile vile. Kwa atakaenda kusema naye pia kuna kufundisha, anafundisha kama aiwa. Si umeweka vizuri hapo nini sasa hiyo mustalahul hadith. Akatupa faida yake lisomo, kwa sababu kitu lazima ukufahamu na faida yake ni nini. Ndio tushafahamu nini maana ya mustalahul hadithi, somo la hadithi, lakini je, faida yake ni nini? Asema huwa tanqiyatu aladillati alhadithia, ni kuzisafisha na kuzitakasa, kuziweka safi dalili za nini? Za kihadithi. Mfano bwana, hapo bwana anatakiwa inaangaliwa nia yako, dalili iko wapi ya jambo hilo, hukumu hiyo. Umesema kwamba hukumu hii dalili yake ni nini? Tupo hapo, ni kweli imeswihi hiyo uliotolea hapo katika hukumu. Kwa kumbe inasafisha za dalili, inaitakasa na kuisafisha. Watakhalisuha, na kuitakasa. Kwa hiyo kuisafisha hadithi, kuifanya kuwa safi, haina nini ndani yake shombo shombo.